Sio serikali ya Kenya inaamua. Dola ni biashara, ni kati ya zile vitu tunauza na vile tunanunua, ndio tunapata ile uwezo wa kudhibiti. Kwa sasa kuna vitu nyingi tunaagiza kutoka nje, na ndio nimesema ili kupunguza vitu ambazo tunaagiza kutoka nje lazima tuanze kuzitengeneza hapa Kenya. Simiti nimesema ya kwamba, na tumeweka katika budget ya mwaka huu ya kwamba simiti itakuwa inatengenezwa Kenya, kwa sababu tuko na kampuni, tutapanua kampuni ambazo tuko nazo ndio tuweze kuokoa dola ambazo tunatumia kuagiza simiti. Chuma tutaanza kutengeneza Kenya, tayari tuko na kampuni ya kutosha kutengeneza Kenya. Furniture tutatengeneza Kenya.
Kwa hivyo
Chakula tutazalisha Kenya, ndio tuweze kupunguza ile dola ambazo ama pesa ambazo tunatumia ya kigeni kuagiza vitu ambazo zinakuja Kenya, ndio tuweze kuwa kumanage ile exchange rate kati ya
Mheshimiwa Rais, hadi hapo Mkenya ataendelea kukandamizika.
Hadi hapo, unajua sasa hakuna miujiza itafanyika. Unajua sasa wewe unataka kufanya miracle.
I think, Mr. President.
Hakuna miracle. You know, this is what is happening globally.
Mr. President.
We live in a global economy and we need to understand. And it is very important for us sitting here to tell the people of Kenya that, because you know, many people are saying the price of fuel. I want to tell the people of Kenya, the price of fuel is not controlled by the government of Kenya. That's why I was saying yesterday, many people are praising me that, oh, you see, we have now begun to see the prices of fuel coming down. I told them, no, msinisifu, I have not, hakuna kitu nimefanya, ni wale wanatuuzia wameanza kupunguza bei. Na mimi nataka niwaeleze wa Kenya, bei ya mafuta hapa Kenya ni sawasawa na bei ya mafuta.
Mr. President, we'll get to fuel.
Sawasawa na bei ya mafuta.
We'll get to fuel. We shall get to that, Mr. President, but I want to ask something my colleague Sam asked earlier. So did you promise what you couldn't